Jeff, it's just unbelievable. I mean, I wasn't following, but I was told about this. I'm just shocked at what the gentleman Morara is saying. I wonder why he would lie on national TV that the president called him. I mean, it's ridiculous that I have to respond to this, but let me do it because you, Jeff, you're my friend. We've worked together, but you let it happen on TV as well, on national TV. So, for the record, such a call never happened. It's a figment of his imagination. But what is more shocking, Jeff, is that you can allow anyone to come on TV and tell you such a thing without demanding any proof or substantiation, and you just buy it, hook, line, and sinker. I mean, all you should have done, at the very least, is say that that is, or those are his words, and it's an alleged claim from him, not just to accept and say that, okay, the president called him. Anybody can say that. Many people say that.
Ndani ya Radio 47 hapa ndipo. Karibu sana kiongozi.
Asante sana.
Good to see you this morning.
Thank you so much.
Nilikuona kwenye runinga jana ukiwa umevalia hivi hivi. Lakini umeoga? Umeoga wakili?
Ndio nimeoga.
Nilikuwa katika runinga ukiwa na Jeff Koinange pale. Ulikuwa umevalia hivi hivi ama una suti kama hizi mbili?
La, ni hii tu, ni vile sikulala kwangu, kwa hivyo sijaweza kubadilisha nguo.
Oh, hujalala kwako?
No, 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 no.
What happened? Haujalala kwako? Ulitoka?
Nilipomaliza interview Citizen, kulikuwa na gari ambayo ilikuwa inazunguka nje ya Citizen, double cabin KCU, ambayo ilikuwa very tinted na ilikuwa na hizi lights za askari ya somewhere hapa mbele.
Yes.
Nilipo search hiyo number plate kwa NTSA sikuwa napata any records. Na nilipoangalia kama iko na insurance, haikuwa na insurance.
Yes. Yes.
Kwa hivyo nikahofia kwamba labda maisha yangu yako hatarini. Kwa hivyo ilibidi nimruhusu dereva wangu aende.
Yes.
Alafu nitafute njia nyingine ya kuondoka Citizen na kwenda kwa rafiki kulala.
Ukawakwepa.
Njia gani?
Lakini Morara Kebaso.
Njia gani Morara?
Wewe Morara Kebaso, lakini wewe una mambo wewe.
Njia gani Morara?
So ukachomoka, ukawakwepa.
Nikakwepa mtego.
Ukakwepa mtego.
Kwa miguu?
Hapana.
Utoka aje pale?
Kwa njia tatu: gari, pikipiki,
Okay.
taxi.
Ukitoka pale Citizen ndani, ulitoka kwa gari?
Naam. Sasa nikikueleza sasa sitaweza kutumia hiyo njia tena siku
Oh.
Oh.
nyingine.
Lakini ulitoka kwa gari, pikipiki na taxi.
Gari, pikipiki na taxi.
Lazima ukitueleza hautaweza kutumia tena hizo njia.
Ndio. Naam. Unajua, na nikafika kwa rafiki yangu, nililala vizuri.
Na ukafika home. Oh, kwa rafiki yako.
Nikaoga, nimekunywa chai.
Yes.
Niko salama salmini.
Wow.
Yes.
So sasa jana uliogopa.
Welcome. It's good to have you here.
Jana uliogopa, leo uogopi?
Hata nikiondoka hapa bado kuna namna vile nitaondoka.
Manake unajua nimeangalia nje kwa parking sioni lile gari lako. Ile gari yako ile unatokelezaga pale juu kwa sunroof. Nimeangalia kwa parking hapa nikasema huyu Morara atakuja kweli? Why am I not seeing a huge machine here?
Na unajua tena producer amekuwa akimpigia simu, by the way, hapatikani. Kumbe Morara bwana amekuja ameingia na yuko reception pale anangoja aingie studio.
Yes. Yes. Sisi wenyewe hatujui ameingia vipi na ameingia saa ngapi.
Hatujui ameingia namna gani.
Kwani how are you operating right now? Hata sisi wenyewe hatukujua. Unatafutwa na producer, kumbe ulishafika.
Na najua wakati unapigana na ufisadi you have to be very careful.
Yes.
Maadui wako kila mahali, kuanzia kwa serikali, wale ambao wanaona labda naanika miradi kama hiyo ambayo pesa zimeporwa, na pia kuna wale wanakandarasi ambao walipewa hizo kandarasi wakapora mali ya umma, pia hao ni adui.
Yes. Yes. Yes.
Alafu pia kuna upinzani ambao labda wanaona kwa kuanika miradi ya serikali nimepata umaarufu mkubwa, na hivyo inaweza kuwa kwamba ninataka kuingia katika siasa na ninaweza kuzimisha ndoto yao. Na pia kuna wale wafuasi wa Mheshimiwa William Ruto ambao wako kule kwa ground.
Yes. Yes.
So adui wako kila pande, huwezi ukajua ni nani mzuri na ni nani mbaya. Kwa hivyo I have to be very unpredictable kabisa and very random.
Yes. Yes. And you are unpredictable and random. Vile umekuja hapa. So anyway, unataka kuingia siasa?
Kwa sasa sina interest na mambo ya siasa kwa sasa.
Okay.
Lakini nikipewa support ya Wakenya, ile kiti peke yake naweza kuwa na interest nayo ni kiti cha urais. Ile uoga peke yake niko nayo ni kwamba tayari hao wafisadi wamepora mabilioni na mabilioni ya pesa.
You don't stand a chance against them in an election. So unless niweze kufanya hii civic education successfully na nione Wakenya wameanza kubadili nia kwa njia ambayo wanapiga kura, hawaangalii kabila, kwa sababu mi sitoki kwa kabila ambayo lina kura nyingi sana hapa Kenya. Kama Wakenya watabadilisha njia yao kupiga kura, wawache kupigia watu kwa sababu ni wa kabila lao, na pia wawache kupigia watu kwa sababu wamewapa pesa, basi mi naweza kukimbizana na William Ruto na nitamshinda kabisa vibaya sana.
Sasa Morara Kebaso, my brother, who funds hii mambo yote unafanya? Unaenda huku bara, unakwenda kule, unasafiri Ukambani, wapi, naona katika mtandao wako wa Instagram umetembea sana kwenda kukagua miradi hii ya serikali ambayo haijakamilika. Nani ana fund?
Wakenya ndio wananifund. Niliweka kwa mitandao zangu za jamii namba yangu ya simu ya 0708985611 na nikasema yeyote ambaye anaweza kunitumia anything for fuel, we tuma tu and don't have high expectations. Usitume ukiwa una expect ni kama umeinvest, una expect return. Ujue chance iko kwamba hiyo kitu nitaifanya kwa sababu mi ni mtu mwaminifu. Kwa hivyo Wakenya wamekuwa wakinitumia some 50 bob, 100 bob, 5000, even 10,000. Kuna wenye wako Marekani, London wananitumia na inanisaidia kufacilitate my movement in terms of mafuta ya gari, kwa sababu nimetembea kaunti 19.
Kaunti 19 by now?
Na sijamaliza.
How long? Kaunti 19 kwa muda gani?
In 2 weeks.
In 2 weeks?
Yes.
Wow.
Sometimes in one day I can do three counties.
In one day?
Yes.
Wow.
I'm on the move vibaya sana.
All right.
Kaunti 19 na umemulika pia, umemulika projects mbalimbali.
Yes.
Nimekuona juzi umekuwa Ukambani na umemulika sana, by the way, Ukambani.
By the way, how many projects so far umemulika?
Umemulika
They could be over 34.
Over 34.
Yeah, if I count it's around 34.
Okay, so vile unavyomulika, kwa mfano nimeona umemulika ni Thwake Dam.
Thwake Dam.
Thwake Dam.
Yeah.
Ukamulika pia project fulani Ukambani pale vile ambapo kulikuwa kunajengwa ni medical college.
Inaitwa Kilungu KMTC.
Kilungu KMTC imestall pale vile hata for years.
Yes.
Nikaona pia umemulika pia kuna barabara fulani pale vile ambapo unasema kwamba ilikuwa imekuwa allocated around 322 million.
Ni Katwa Ke Nunguni Road in Makueni County. Ilizinduliwa mwaka 2016 na rais pamoja na naibu wake ambaye ndio rais wetu wa sasa. Ilikuwa imetengewa 362 million. Tayari contractor amekwisha lipwa 255 million na kuna kazi.
Kwa hivyo hiyo barabara ilikuwa iwekwe tarmac.
Yes, it was supposed to be a tarmac road.
How many kilometers?
It's about 25 kilometers.
25 kilometers, na nikiangalia barabara yenyewe ni mchanga mtupu pale vile, sio lami.
Yes.
So hizi vitu ambao unamulika, Morara, pale vile, ni wananchi ambao wanakupatia njoo umulike, ama ni wewe mwenyewe pia kufanya research zako, kuangalia ile miradi ambayo tayari maybe ilikuwa ifanyike na haijafanyika?
Ni zote mbili. Kuna wananchi ambao wananitumia ile miradi ambayo imekwama kwa area zao. Wanasema kuja uangalie barabara. For example, sasa nimeitwa kwa barabara ambayo iko Kuresoi ya Chepsir, Kiambiriria Road. So ndio wananchi huwa wananipa information, lakini pia kuna watu ndani ya serikali ambao wamechoka na ufisadi, ambao huwa wananitumia information, documents and dossiers, wanani inform. Na pia huwa nafanya utafiti wangu kwa kupitia allocations za serikali, pesa through parliament. Pia napitia Auditor General's report, naona inasema nini. Naangalia what did the Control of Budget approve. So huwa nafanya utafiti wa kina.
Okay.
Yeah.
So unamulika tu zile projects zimestall peke yake, ama pia vile vile pia maybe tutakuona pia ukianza kumulika pia zile projects ambazo zimefanywa na serikali na zikafaulu?
Kitu ambacho naweza kusema baada ya kutembea Kenya hii ni kwamba miradi ambayo imekamilika ya serikali ni chache sana. Nyingi haikuanza, na kama ilianza ilisimama baada ya mali ya umma kuporwa, na kama imeisha, imeisha ikiwa na ufisadi mkubwa, kama pesa nyingi sana zimevujwa kutoka katika hazina ya kitaifa. Kwa hivyo ndio kuna miradi ambayo imeisha, lakini imeisha na zaidi ya mara 10 ya ile cost ambayo tungekuwa tunafaa kulipia huo mradi. Yes.
So now let me ask you, Morara Kebaso, wewe ni wakili.
Ndio.
So una practice saa ngapi na unafanya hii miradi saa ngapi? Ama tuseme mambo yako ya uwakili umeweka kando kidogo ili kushughulikia haya maswala?
No. I'm not an advocate. I just studied law. So sikuenda kwa Kenya School of Law to be an advocate.
All right.
So Huwa si practice law. Mi ni mfanya biashara.
All right.
Before I was doing this nilikuwa na biashara zangu ambazo nilikuwa nafanya. Lakini saa hii nimejitolea, nimewachia biashara mama. Sasa mimi nafanya kazi ya good governance and civic education. And it is what I do 24 hours a day.
Okay.
Oh, this is what you're doing 24 hours a day.
Yeah, this is my new job.
All right.
Wow. Long term, what's the plan? What's the plan?
The plan ni kufungua Wakenya macho ili wajue kwamba ufisadi inawaathiri, kwa sababu Wakenya wengi hawaelewi kwamba ufisadi inawaathiri pale kwenye village mahali wako. Unajua Wakenya wengi ambao wako kwa villages hawajui kwamba wanalipa ushuru.
Yes.
Kwa sababu hawalipi ushuru direct kwa KRA.
Yes.
Sasa hawajui kwamba kwa kila kilo ya sukari wananunua tayari kuna ushuru ndani. Kwa kila lita ya mafuta ya petroli kuna ushuru.
Wana participate.
Kwa mchele, kwa unga wa kupika, wakati wanalipa fare ya matatu tayari kuna ushuru ndani, kwa sababu kama si ushuru hiyo fare ingekuwa chini kidogo.
Yes. Ndio.
Kwa hivyo lazima Mkenya sasa aanze kuelewa mahali popote ambapo alipo kwamba analipa ushuru. Na kama analipa ushuru anafaa kupata maendeleo. La, hiyo maendeleo ambayo ameahidiwa na rais inaendelea namna gani?
Yes.
Kwa sababu rais anapenda sana kutembea kwa hizi vitu ambazo zinaitwa development tour, akiahidi miradi tofauti tofauti ya serikali.
Yes.
Kazi yangu ni kutengua mahali ametenga.
Okay.
Mahali akisema nimetenga, wewe
Unatengua.
Morara, kazi yako ni kutengua.
Na kama ametenga
Mahali ametenga.
Na kama ametenga ukweli na ikatengeka, haitenguliki.
Huyu Morara huyu. Morara, where do you come from? Ulitokelezea wapi kwa ghafla? Mimi niliona tu mtu anageuza, anaigiza rais, anaigiza rais. Kabla uanze haya masuala ya kupiga round, ulikuwa unaigiza rais. Nikaona huyu jamani, nikasema this is a very interesting guy. Nikamfollow kwenye Instagram, baada nikaona tena umeingia hapa. So Morara alitokeza, hebu tuanzie hapo Mwashumbe.
Kwao ni wapi?
Kwenu ni wapi?
Umezaliwa wapi?
Ulitokelezea wapi? Ulizaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa Nyamira.
Ndio.
Kisii.
Yes.
Nimelelewa huko, nimesoma huko. Nilikuja Nairobi nikasoma miaka 3 na New Light Academy.
Ndio.
Lakini nikarudi tena St. Andrew Kawa Boys.
Ndio.
I did very well in my KCPE. I was number 5 in Nyanza province.
Very good.
Nikapelekwa Maseno School.
Good.
Kule Maseno School I was very good in drama and music. I did very well up to national. There's a time I was even the best actor nationals French category.
All right.
Lakini somewhere along the way in Maseno School nikaanza student activism. Nikapata nimekuwa expelled from school. Nikakaa nje nikijaribu kuhustle hapa na pale. Nikarudi shule na kujoin form 4 direct. Kwa sababu nilipata tu shule huko mashinani huko kwa village. Wakanikubali. Na nikapata grade ya A ya kwanza tangu hiyo shule
Kuzinduliwa.
Kuzinduliwa.
Kutengwa.
Mwaka wa 2079. Na mpaka sasa hakuna mtu mwingine amepata the kind of grade I got. Niliitwa university kusomea law.
79 mwaka 2000?
Since 1979.
Okay, tangu ianzishwe. All right.
Zile points nimepata, hakuna mtu mwingine amewaipata huko.
Yes. All right.
So nikaitwa kuja kusomea Law in Kenyatta University.
Law.
Lakini kabla nikuje nilifanya fanya kazi, nilikuwa waiter Ufanisi Resorts.
Kisii.
Gavana wa Kisii alinipa nafasi kufanya kwa county government as a social media analyst. Nilikuja Nairobi nilikuwa mwalimu.
Huyo ni gavana gani wa sasa ma Ongwae?
Ongwae. Nilikuwa mwanafunzi wa mathematics and physics in Kawangware Kabiro Secondary School. Nimejaribu biashara ya, naam, nilifunza hesabu na physics.
Mwalimu. Naam. Physics, yes.
Alafu pia nimefanya kazi ya kuuza avocado kutoka Kisii huko Kawangware. Nimekuwa na hoteli Kawangware 56, nimekuwa na biashara Kahawa Wendani. I've come a long way. Nimefanya writing. Then nikaingia kwa siasa ya campus. Nilipoingia kwa siasa ya campus, somewhere along the way pia nikajipata kwa shida because as I was running for president of the student union, on the day of the election, the university ikaamua kunisuspend because I was taking it by landslide and they couldn't believe it. And they didn't want me there because kuna mahali ambapo nilikuwa nimetetea wanafunzi, pesa ambazo zilikuwa zinafaa kuvujwa za university za IAAF, wanafunzi wakaweza kulipwa. 4,000 students were paid to move out of Nyayo hostels so that they can go and be resettled elsewhere because it was being ilikuwa inakuwa upgraded to 3-star standard. So after they lost that opportunity to steal, They didn't want to see me anymore, and when they suspended me a day before the election, wakasababisha strike. Nilishikwa, nikakaa Kiambu prison for Kiambu Police Headquarters for 10 days. Then I stayed in Kiambu prison for 47 days. Lakini Mungu alinijalia, zile charges za uongo ambazo nilikuwa nimewekewa zote zikaanguka. Later nilikuja kurudishwa shule niendelee na masomo, lakini by that time tayari nilikuwa nishaingia kwa biashara na nilikuwa nishakutana na mke wangu na tumeanza maisha. Nimefanya biashara ya kuuza maziwa kutoka Kinangop. Nimejaribu kuuza insurance, nimejaribu kubroka mashamba before I got into furniture business. So I've come a long way.
Furniture business, what do you mean?
Niko na kampuni ya furniture inaitwa Morara Home Furniture. We have four, five branches, two in Utawala, one on Kangundo Road before you get to Kamulu, ingine on Eldoret Annex na ingine Mombasa, Bamburi.
Kwani Morara una miaka mingapi?
Nataka kumuuliza.
Historia yako
Yani ukimsikia Morara, yani unajua, yani ni kama ushaishi maisha yote yani ndugu yangu.
Nika ushamaliza maisha bwana.
Ushakaa nje, ushafungwa, ushashikwa, ushakuwa sijui student leader, ushakuwa suspended, ushafanya biashara ya mashamba, uko katika furniture, ushaajiriwa kazi, ushatoa, ushakuja katika maziwa, avocado umekuwepo Morara, ushakuwa mwalimu Morara, ushafundisha.
Ai, ushakuwa suspended, ushakuwa expelled. Ai. Maziwa uliuza, avocado ukauza Morara. Mwalimu umekuwa mwalimu. Hey! Huyu Morara, hey!
Unajua ushakuwa mwanasiasa. Yani, how old are you?
Boss.
How old are you, Morara?
Niko na miaka 28.
Ah bwana. Hizi vitu zote umezifanya lini bwana?
You know, I started earning a living nikiwa na miaka 16. When I was expelled from Maseno School, I started earning a living by being an MC. Na pia nilikuwa nauza chumvi ya K-Salt. So
Huyu jamaa ameuza avocado, ameuza maziwa, ameuza chumvi pia cancelled.
Chumvi.
Nilipewa paka kazi ya ku-advertise Rumba Night at Mwalimu International Hotel na Kids Festival ya Churchill. Na by the time I was 16 I was earning a decent living. Nilikuwa na pesa. Nilikuwa naishi two bedroom house. Kwa hivyo hata kuamua kurudi shule.
At 16, like how much? Nipatie figure, like how much? How much were you earning?
I was making about 50,000 per week.
50,000 per week at 16 years?
Per week?
Yes, because you know I used to be given kwanza tender. This is the thing, there is events that used to happen weekly.
All right.
So nikipewa kuprint 5,000 posters and I'm making 5 bob per poster. That's already 25,000. On top yenye nitalipwa ya ku MC, kuna yenye nitapewa ya kupea vijana ambao wata stick hizi posters around the town. Na pia mi nitatafuta connections zangu kwa ground nione how I can save a shilling or two. Just to make anything between 40 and 50,000.
Per week.
Every week.
Yeah.
Wow. Morara Kebaso.
This guy Morara.
This man Morara.
This man Morara.
A boy from Nyamira County.
Nyamira County pale vile. Kitu chengine. Bado tuko katika masuala yako kabla tuende katika masuala mengine pale.
Unanimaliza wewe. Hebu tuzingatie bwana.
Tuzingatie kwanza.
Kuna mambo ya mambo ya gain hela.
Ni sawa, it's okay. Ngoja Morara anaweza kututeka hapa mpaka tusahau mambo mengine.
Tena msikilizaji, katika Gumzo 47 story yangu edition leo ikiwa ni Thursday ya tarehe 29 mwezi ukiwa ni wa 8 mwaka huu 2024, tuko naye Morara Kebaso katika Radio 47 kwenye story yangu. Ni mwanaharakati tuseme namna hiyo kwa sasa hivi, na ni msomi wa sheria huyu, na ni mfanyabiashara katika taifa la Kenya, na sasa hivi anajituma. Amesema mwenyewe kwamba kazi ambayo anaifanya kwa sasa hivi ni kazi ya kuonesha Wakenya vile pesa zao zinafujwa kwa miradi ambayo either haitafanyika, either ilianza na haikukamilika, miradi ambayo inaharibu pesa za Wakenya.
Niku. Ndio. Ama ilifanyika lakini pesa zile ambazo zilitumika katika ile miradi ni pesa za kushtua.
Ndio.
Yaani kwa mfano kama ni mradi ambao ulikuwa unafaa maybe utumike kwa shilingi bilioni 10, unakuta kwamba maybe ulitumia milioni 100. So masuala kama hayo ndo Morara kwa hivi sasa anayaangazia na kuzungumzia, kujaribu kufungua Kenya macho, ndio lengo lako kubwa kwa hivi sasa.
Yes.
Amesema hata biashara amemwachia mkewe aendelee na biashara, yeye afocus na kufanyia Wakenya kazi.
Ndio. Yes. Na anasema mwenyewe kwamba Morara akiingilia kitu anakishikilia na anakufa nayo mpaka dakika ya mwisho kabisa.
Anakimalizia kabisa.
So Morara, mimi the issue now I have, because I was watching you yesterday na nikaona ukasema kwamba ilifikia wakati rais, my president, Rais Daktari William Samoei Arap Ruto Kipchirchir mwenyewe alikupigia simu kweli? Maanake niliona sasa msemaji wa Ikulu alikataa hiyo story, au kupigiwa simu na rais bwana.
Hussein alisema unadanganya, na hata akamwambia Jeff pia aache kukupatia platform ili upatie platform ya kudanganya Wakenya kwamba rais alikupigia simu.
Anasema unadanganya katika National TV bwana. Katika National TV.
You are lying.
Okay.
Did the president call you?
Yes, he called me. I don't even know why it is important That the president called me, but it is true that he called me. Yeye Hussein Mohamed anaweza kosa kujua wale watu wote ambao rais anazungumza nao. Lakini na uhakika kwamba Isaac Mwaura anajua. Kwa sababu Isaac Mwaura ndiye alikuja KICC kunitafuta mahali nilikuwa kwa mkutano ya Okoa Uchumi Citizen Assembly. Akaniita nje, tukazungumza. Sikujua ananipiga picha. Alikuwa ameweka mpiga picha mahali kwa wasiri wa kunipiga picha. Lakini aliniomba namba ya simu.
All right.
Na sikupigiwa hiyo siku ama siku iliyofuata. Mi niliendelea na kazi yangu, nikaenda mpaka Kisii, nilikuwa nimemaliza kukagua kagua miradi. Nikapita Bomachoge KMTC. Nikaenda Tabaka Soapstone Center that was supposed to be built with 300 million.
I saw that video, yes.
Then nikapokea simu.
Yes.
Habari Bwana Morara, kuna mtu hapa anataka kuzungumza nawe. Sawa sawa. Habari Bwana Morara, mzuri. So akaniuliza mahali nimesoma.
Huyu ni rais sasa. Na sasa unamquote rais.
Yes, akaniuliza my experience, chenye nimefanya kwa maisha.
Yes.
He just wanted to know me.
Yes.
And hatukuwa na mazungumzo mabaya. Ni vile sasa unajua, kwa heshima ya rais wetu, siwezi kuja kwenye televisheni ama kwenye redio na kusema too many details about what I spoke with the president, because I respect the president's privacy.
Yes. Yes.
And if the president chose to call me, then he expected that I'm mature enough to keep it in strict confidence.
Yes.
The details of our discussion.
Okay.
All right.
Ile context ambayo nilisema kwamba rais alinipigia simu ni wakati niliulizwa swali kama nimekuwa offered kazi kwa serikali. Na uliona hawa bloggers wa serikali walikuwa tayari wanasema nimepewa kazi kwenye State House. Na mimi nikakataa kwamba sikuwa na any interest ya kupewa kazi ya serikali ama pesa. Kwa sababu ile kazi nafanya ni kubwa zaidi na ni muhimu zaidi. I know some Kenyans, when I say sitaki kazi ya serikali, they wonder what is wrong with me. Because most of the Kenyans, kazi kama hiyo ikitokea, they go by running.
Yes, it's true.
They quickly jump at the
It's true.
It's an opportunity to die for.
opportunity. Yes.
Lucrative work.
People will die to get such an opportunity.
Yes, but what Kenyans should know is that kuna watu dunia hii, mimi nikiwa mmoja wao, where we don't do things for money or for power or for fame. We actually do them because they matter. In all this, I don't even expect any profit.
All right.
I don't even expect, si ati Wakenya lazima wanizawadi na kitu ama wanipe kiti cha siasa. In fact, I don't even admire these politicians. I don't want to be a member of parliament.
All right.
I don't want to be a senator. I don't want to be a governor.
All right.
Yeah, na nishasema hivyo tayari. Mimi nataka kufanya kazi ya civic education. Kuelimisha Wakenya popote walipo, wajue kwamba wao ndio sababu tuko na viongozi wabaya.
Okay.
Lakini hatutazidi kuwalaumu. Tunataka wabadilishe nia na wabadilishe vile ambavyo wanachagua viongozi.
Yes.
Wawache kutarajia pesa kutoka kwa viongozi na wawache kufurahia ukabila.
So Morara, ni kwa hivi sasa leo hii hata Hussein akiketi hapa, maanake alipinga vikali, utamwambia bila kusitasita ni ukweli. Niliongea na kiongozi wa nchi, Mheshimiwa Rais William Ruto.
Nilimwambia on Citizen. Nilimwambia on Citizen that I spoke with the president and I mean it. Ile kitu ambayo I don't want to go into ni kuanza kuwekwa in a position where I either record a call with the president or I put the president on loudspeaker or I start showing the president's call log to try and prove a point. Mi na hiyo sioni kama ni good manners, kwa sababu wale viongozi ambao wakati mwingine nilikuwa naona wana record rais ama wanamweka on loudspeaker, it's not good even to your friend. Forget, let's not even say it's the president. Let's just say it's Mwakideu, my friend, or Mwashumbe. If they call me and they have not allowed me to reveal details of what we spoken on a call, it's very irresponsible for me to start gossiping. It becomes gossip.
Yes, and proving to people that Mwakideu called.
Yes. I think I'm well schooled, well educated, and I'm a person of integrity. I wouldn't lie. But kama wanasema ni uongo, no problem.
It's okay.
Let's get over it. It's not important.
So what did the president want?
Why would he call you? Alikuwa anataka nini? Kukujua tu?
No, yeah,
Alikuwa anataka nini?
Serikali ni kubwa, we can mentor you, we can find you somewhere to lay your head.
Rais.
Okay.
Yeah.
So offer, alikuwa anakupatia job offer.
Yeah, no, okay, it was not specific.
But ukisema serikali ni kubwa, ukisema serikali ni kubwa, we can mentor you, we can get you something.
That this is what I want to offer. Yeah, to somewhere to work. So it was not specific that this is what I want to appoint you to or this is what I want you to do.
Yeah.
Okay.
He just told me we need a meetup. And I want to tell the president that I'm still up for that meetup, but not to discuss a position.
Okay.
That is not my interest at this point.
All right.
I would like to discuss some very important things with him. One of them is the first thing I would like to discuss with him ni alisema ametenga 18.7 billion for JSS teachers. These teachers are suffering. They're being paid 17,000. They need to sleep. They need to eat. They need to live. They have children going to school. And they are 56,000 of them. There were 46,000.
Yes.
He said he has employed more. They are now 56,000. I would like to discuss with him about police constables, which the Ministry of Interior had said that he has added them salaries by 40%, when in actual situation it was 13%. I would like to him to follow up on that promise because they've said they'll do it in phases. I'd like him to do it and fulfill that promise. I would like to speak to him on behalf of the people of Mbeere North, who he promised a KMTC and never delivered.
Okay.
I would like to speak to him about corruption and primitive acquisition of wealth and theft in government with reckless abandon and misuse of state institutions in the fight against corruption. Nina mambo mengi ambayo ninaweza we have 25,000 Public Service Commission interns that have been on the Public Service Commission internship program that are yet to be confirmed. They've just been lying in internship.
Okay.
All right.
I'd like to speak to him about the affordable housing and just get to talk to him and ask him, how affordable is this affordable housing?
Yes. Yes.
Because a bed sitter in Kirinyaga housing project is 1.79 million. How many Kenyans can afford 1.79 million for a bed sitter? And why he thinks it's a priority to build houses for Kenyans.
Is that true, Morara?
Yes, that's true.
A bed sitter is how much?
1.79 million.
Okay, 1.79 million.
Murang'a.
Where? Murang'a.
In Kirinyaga.
In Kirinyaga.
Kirinyaga.
Yes.
1.79 million bed sitter in Kirinyaga.
Yeah.
Okay.
Okay.
Most Kenyans cannot afford that. So definitely it's a housing project that is not affordable.
Yes.
I would like to ask him how exactly he plans people to own houses on public land when we all know the law about acquisition of public land. I'd like to ask him about Wote housing program, which is building next to a stadium that has already stolen, public money has been stolen, and where there is already a housing program that costed the government 2 billion.
Yes.
Kuna manyumba pale 203 houses.
Yes.
Next to where he wants to build a housing program, there are already 203 houses which are, the roof is falling, blocks and blocks of flat, a whole estate yenye iko ndani ya bush yenye nyoka wanaishi ndani. And next to it, he wants to build houses. So I like to understand what his priorities are.
So Morara, you are ready for the sit down?
Me, I'm ready to meet the president.
Lakini the sit down is not about you getting a job. The sit down is about discussing hizo vitu zote ambazo tumezungumzia.
Me, even if the sit down is aired live on television, I'm very honest.
Yes.
All right.
I'm not trying to hoodwink Kenyans or to use my platform as a means of getting into government.
Yes. Yes. Yes.
Government is already overcrowded. And opposition has been bought.
Yes.
And parliament has been compromised. Wakenya hawana mtu wa kuwatetea. Everybody mwenye anafaa kutetea Wakenya ako compromised, na labda kampuni zake zinafaa biashara na serikali, they already have a dirty file on them. Kenyans need a mouthpiece. The reason I'm trending is not because I'm special. It is because I've given Kenyans a voice.
Okay.
Yes, I've represented them in the middle of fear. That in the middle of where everybody is afraid kujibu serikali ama kuzungumzia serikali.
Yes. Yes.
Kwa sababu kuna watu wameuawa, wengine wamepotezwa.
Yes.
Finally, someone has come that has the courage to face this government and ask it the questions that matter.
And I'm asking myself, Morara haogopi?
Sina uoga.
Hauogopi?
Mungu ndiye anachunga watu.
Hana uoga.
Tunarudi na short while. Wacha tutafute hela katika Gain Hela.
Wacha tupatiane pesa kwanza.
Anaitwa Morara.
Kuogopa naogopa, kuogopa naogopa. Lakini ile tu ni ujasiri.
No, I'm careful. Let's not say fear. I'm just careful because common sense is that you have to be careful.
Yes. You have to be careful, it's true. All right, 14 minutes timia saa 3 asubuhi, tuko ndani ya Radio 47 Gain kama Gain. Hello.
Hello?
Vipi?
Poa.
Radio 47 hapa ndipo. Naitwa Alex Mwakideu, niko na Captain Emmanuel Mwashumbe. Unaitwa nani?
Mimi ni Linda.
Linda, uko wapi?
Niko hapa Kapsabet.
Linda, umeingia katika Gain Hela?
Nishaingia kitambo tangu jana.
Imekupeleka namna gani, Linda?
Niliekelea hapo 8 bob kidogo, naona 240,000.
240,000 shillings imekubali na ikaingia katika M-Pesa yako.
Iko M-Pesa saa hizi bwana.
Uko wapi umesema?
Kapsabet.
Hiyo pesa ni mzuri sana. Kapsabet utaifanyia nini, mam?
Saa hii hata niko na stock, niko naona.
Uko na?
Stock, nimenunua stock.
Stock, unafanya biashara gani kwani?
Kuuza manguo.
All right.
Yeah.
Jamani, kila laheri katika biashara yako ya kuuza manguo pale Kapsabet. Kula zake 240,000 shillings baada ya kuwekelea 8 bob kwenye paybill number 555528 account, unaweka nambari yako ya simu.
Good money.
Hela mzuri ile ambayo kama ni stock, hiyo ni stock moja ya power sana.
Unajua hapo unajua umepeleka biashara level nyingine ya ajabu zaidi. Na bado umejibakisha kitu, by the way.
Of course.
Maana unajua tena sasa ni wakati wa expenses kibao, ma school fees na kadhalika.
Yes.
Yaani imekusort. Na ukiwa fresh mpaka Christmas yako pia inatembea ikiwa vizuri.
Of course.
55 55 28, your next, by the way. 55 55 28 inaitwa Gain kama Gain, 50 shillings and above. Na kumbuka ni 3000 times ya ile chapaa ambayo umekelea pale. Account, weka nambari yako ya simu.
Tena kwa mpigo zaidi.
Gumzo 47. Gumzo 47. Stori yangu.
Rejea tena pale vile, lakini tusikie maoni kutoka kwa Wakenya. Je, wanasema namna gani kuhusiana na Morara? Kabla tu tuende katika story nzima ya Shadow Cabinet. Niliona mtu kama yeye pia akiwa katika mkutano kina Kalonzo Musyoka.
Ndio.
Niliona mtu kama Morara pale ndani.
Katika Shadow Cabinet.
Unajua tena kwa hivi sasa tena upinzani wanasema kwamba unataka wabuni ile Shadow Cabinet yao. Yaani kukuwa na wizara wa fedha katika upinzani pale vile na masuala mengineyo.
Yes.
Morara, I saw you there. Ulikuwa pale eh?
Nilikuwa pale. Nilikuwa nimealikwa kwa mkutano wa Okoa Katiba kusherehekea katiba yetu na pia kujaribu kutathmini hali ilivyo kulingana na zile steps we have made as a country in our constitution. Ndio Mheshimiwa Kalonzo alikuwa na Mheshimiwa Eugene Wamalwa na Mheshimiwa Peter Munya. Lakini tulikuwa tu pale kama attendees.
Okay.
Kila mtu alizungumza yake. Yeah, na tukamaliza mkutano.
Unaiona namna gani hiyo idea? Is it a good idea? Is it the right idea right now ya story nzima shadow cabinet? Do you think kwamba ina make any sense maybe to this country?
I will treat the opposition with a lot of circumspection. Niko very careful kuwaamini. Kwa sababu wengi wa wale watu ambao wako pale kwenye opposition, they have already held positions of governance before.
Yes.
And their record is not impressive.
All right.
For example, Peter Munya has been a governor.
Yes.
He has been a cabinet secretary, and his record is terrible. And the same with Honorable Eugene Wamalwa. So I have little trust in terms of entrusting good governance to them.
Okay. Okay.
Haya. Tunarudi na short while.
Tupate vidokezo kwanza.
Tuzingatie vidokezo.
Vidokezo vya habari za Radio 47.
Takapotimia mwendo wa saa 3 asubuhi kutoka meza yetu ya habari, taarifa ambazo zitakuwa zinaangaziwa: serikali ya kitaifa yahimizwa kufanikisha kaunti zinapata fedha kwa wakati, na uchunguzi waendelea dhidi ya mwanamume aliyepatikana na vichwa vya binadamu Uganda. Mengi zaidi katika muda mfupi ujao na Beatrice Maganga. Usiende mbali tafadhali.
Vidokezo vya habari za Radio 47. Radio 47. Bonge la Radio. Tunavuma na bado. Hapa ndipo.
Kwa Kumbuka msikilizaji, hela iko bado na inatoka katika Gain Hela 55 55 28. Hiyo ni paybill number. Kwenye account unaweka nambari yako ya simu na kwenye amount unaweka something between 50 bob and 200 shillings na unakaa standby kuwa mshindi katika Gain Hela. Tutakuwa tunatafuta mshindi mwingine tena, tumwachie hela ndani ya Gain Hela kwa mpigo zaidi.
Acha ingine tebe.
But right now tushike simu katika gumzo.
Tusikie mawili matatu kutoka kwa Kenya. Hello, good morning.
Good morning Mwashumbe na Mwakideu.
Habari ya asubuhi, Darius Kipkosgei, balozi Nandi County.
Amekatika tena simu yako. Weka airtime Darius, weka airtime jamani. Aya, katika WhatsApp pia kuna maoni mengi yanaingia pale. Kuna mmoja anasema listening in live from Karen Nairobi Defence College University. Asante sana. Justus Nyamboga anatuma ujumbe anasema, Morara Kebaso, kijana kutoka home kwetu Nyamira, unafanya kazi safi sana my brother. Anatuma ujumbe wake pale katika mtandao wa WhatsApp, anasema namna hiyo pale. Alafu kuna mwingine pale anatuma ujumbe mnisaidie namba ya Morara Kebaso. Hata sisi kuipata imekuwa ngumu
Ngumu sana bwana. Hapo unaweza ipatiana namba yako? Maanake umesema pia unapokea mchango kutoka kwa Wakenya na kadhalika.
labda hiyo ya mchango
Wanakutumia mchango kupitia katika namba gani by the way?
0708 985 611.
0708 985 611.
985. Huwa na prefer sana unitumie message sababu calls ni nyingi. I get more than 1000 calls in a day. Siwezi kushika zote na siwezi kuzungumza kwa zote, lakini ukiniandikia message I will read it later.
Yes. All right. Acha tushike simu hapa. Hello.
Hello.
Yes. Ah, mbona simu zinakatika jamani? Hebu tujaribu hii nyingine. Hello.
Good morning.
Hello.
Vipi, habari ya asubuhi?
Huyu ni Divas Wafula hapo kutoka Chemorochi Massive Uasin Gishu County.
Karibu sana.
Mimi napenda kazi yao jamaa, meantime sababu mwingine. Huyu jamaa anapiga kazi safi, nanuanga data juu yake, niangalie video zake. Aendelee hivyo hivyo tu.
Asante sana kwa maoni yako.
Asante sana.
Hello.
Mwashumbe.
Yes sir.
Ambia jamaa tulete namba bwa namba.
Ati nini?
Arudie namba ya simu, namba ya mchango hiyo.
Namba ya simu pale ya mchango.
Oh.
Yeah.
Haya, mambo rudie ile nambari ya mchango pale.
0708 985 611.
0708 985 611 ndo nambari yake ya simu ukitaka kumchangia. Halo.
Hello, Radio 47.
Hapa ndipo.
Umepata Ferdinand Olivo kutoka Machakos hapo.
Aha. Na amekatika ameenda. Sijui kuna shida gani hapa. Halo.
Kuna kashida. Halo, vipi? Good morning.
Yes, Alex Mwakideu.
Sema.
Safi sana, ni Dan wa Narok.
Ndio.
Huyo Kebaso mwambie asonge mbele, aweke uoga kando,
Ndio.
asimame na wananchi, maana anafuatilia project zote.
Okay.
Na atazamie mbele. Huyo tunamwangalia mbele 2027, kuna mahali tutamweka.
Okay.
Okay. Okay. Kebaso, maybe simu zikiwa zinaendelea.
Sema kuna wale watamweka.
Umesema so far 19 counties umezivisit.
Yes.
The worst county ile ambayo ulienda mpaka mwenyewe ukashangaa. Yaani ile ni noma zaidi ilikuwa ni gani county ambayo uliitembelea?
Zote hakuna mzuri, lakini I was very disappointed in Nyandarua.
Nyandarua. Why?
Nyandarua iko barabara pale ambayo Mheshimiwa Rais mwenyewe ameizindua mara mbili. Inaitwa Captain Ndemi Wanjohi kwa Matu Geta Kauruko Ndunyunjeru Road. Alizindua tarehe 26 Novemba 2018. Akaweka mpaka ile plaque kabisa, akafungua ile bendera by the Deputy President of the Republic of Kenya. Tena akarudi huko mwaka uliopita 6th of April 2023. Tena akailaunch mara ya pili.
Kama president sasa.
Kama rais sasa. Alikuwa ameitengea 4.4 billion. To date the road is the worst I've ever gone to.
Akilaunch mara kwanza ilikuwa ishatengewa chapa?
Akiwa deputy, of course.
Yes,
By
Akiwa deputy.
obvious.
the time inakuwa launched.
By the time a government project is launched, it has already been put in government books. It has been tendered. A tender document, a contract has been awarded. The president comes like a handing over ceremony to a contractor.
At how much maybe for the first time? Kama
It was allocated 4.4 billion.
4.4 billion first time.
Yes.
Okay, kwa hivyo ni kumaanisha kwamba according to your research na kadhalika, documents zinaonyesha kwamba contractor aliingia na barabara imetengenezwa, ama unasema kitu gani?
You know, he handed it over to the contractor, but it has never been done. In terms of records, ni pesa ngapi out of the 4.4 billion contractor amelipwa?
I have not yet found those records because they are with Kenya Rural Roads Authority and they have not been very willing to volunteer that information kwangu.
All right.
But what I can see with my two eyes is that there is no road. It is the worst.
Barabara imekuwa launched mara mbili lakini hakuna barabara.
It is a very bad road. An extremely bad one. Hata siku yenye nilienda kuona hiyo barabara, kulikuwa na basi ambayo ilikuwa imebeba watu zaidi ya 60 ambayo ilikuwa tayari imekwama kwa matope. And tukawasaidia kusukuma. It's a very disappointed.
Kwa hivyo tuseme Alex, hii barabara kulaunchiwa mara mbili, 4.4 billion, 4.4 billion.
Hiyo anasema ana hiyo.
4.4 billion mara moja.
Mara moja.
Yes.
Hiyo ilibaki hivyo, lakini I'm not able to say how much out of the 4.4 billion has been paid to the contractor.
Morara Kebaso, jamani, ndo tunafikia mwisho katika Gumzo 47 Story Yangu edition. So what should Kenyans expect from you going forward?
Kitu ya kwanza Wakenya wa expect kwamba nitaendelea kuzuru miradi ya serikali.
Hakutafika mahali utafinywa na ufinyike na unyamaze? Maanake kuna watu wamefinywa wakafinyika na wakanyamaza tu.
Walianza maandamano juzi juzi.
Hakuna ile kidogo ama ni vile hujashikwa?
Hakuna kitu kama hiyo. Haiwezekani.
Utaendelea.
I'm very committed.
All right.
Kwa hivyo Wakenya wajue kwamba lazima nitatembea Kenya mzima.
Hautahongwa ukaongeka.
Sitaweza kuongeka sana sana. Kwanza ningependa kutembelea shule ya Kaptioni Girls ambayo ni si shule na inapokea fedha kutoka kwa serikali.
Okay, ni hewa, shule hewa.
Inapokea hela ya kutunza wanafunzi.
Morara Kebaso.
Asante.
Ningependa bado ningependa kutembelea project zingine. For example, Soin Kuro Dam. Ningependa kuitembelea. Lower Nzoia Irrigation Project. Kwa kule mpaka wa Siaya. Ningependa kuitembelea hiyo. Bondo Uyawi Kibanga Liunda Beach Road ambayo ilizinduliwa na Mheshimiwa Rais on the 9th of September 2023. Naambiwa ni mbovu hata zaidi sasa hivi. Nimeambiwa kwamba mahali ambapo kulikuwa unafaa kuwa na Suneka Airstrip kumepandwa mahindi. Ningependa kuenda kuona hiyo mahindi.
Morara, tosha, tosha bwana. Wacha tumalize bwana.
Ningependa kuenda Isiolo Stadium ambayo ilitengewa, Isiolo Stadium ilitengewa milioni 300, tayari contractor amelipwa 120 million. Ningependa kutembelea barabara ambayo iko Garissa inaitwa Nuno Modogashe Road. Contractor alilipwa, aliongezewa on top of the money alikuwa afaa kulipa, aliongezewa 525 million and another 82 million.
All right.
Na ningependa pia kuenda nje ya nchi katika ubalozi wetu wa London ambayo tulinunua with 1.6 billion na bado tunalipa rent ya 60 million per year.
Okay.
Asante.
Thank you very much.
Na pia ningependa kuenda kuna inaitwa namna gani, Islamabad, Pakistan, ambayo tulilipa zaidi ya 430 million kujenga nyumba ya ambassador huko na hakuna.
Okay.
Hey, hey.
All the best, all the best.
All the
Hussein.
Jeff, this is ridiculous. No, I'm not going to engage in this. This is ridiculous. It's very simple.
This is the number of the president.
I mean, he's saying he was called. I'm telling you nothing, no such thing happened. Let him substantiate it. Let's not do a back and forth here. It's not worth it. I've said Morara and team and any other Kenyan can hold the government accountable, but do it truthfully. I'm not going to engage in a back and forth about whether the president called him. I'm telling you, the president did not call him. I work for the president. It's very simple. Let Morara substantiate. There are many ways to do that.